Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumechangamka. Korosho. Msiwe na wasiwasi, baada ya kikao mambo mazuri mnapewa tu control number. Naomba kwa mara nyingine tena niwakaribishe kwenye mkutano, mwendelezo wa mikutano yetu kati ya serikali na Watanzania kupitia vyombo vyenu vya habari. Na leo tuko kwenye sekta ya kilimo. Kama mnavyoona bidhaa za kilimo ziko mbele yenu. Leo tuko na wenzetu kutoka Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Wapo wanaongozwa na mkurugenzi mkuu wao Dr. Anslem Moshi, ambaye atakuja kutueleza nini taasisi hii inafanya kwa maendeleo ya sekta ya kilimo na uchumi kwa ujumla wake. Na baadaye tutatoa fursa kwenu ili mumuulize maswali. Dr. Moshi, mbele yako ni wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini, wamekuja kukusikiliza na watakuwa na maswali mengi, mepesi na magumu, lakini hakuna swali lisilokuwa na jibu. Naomba nikukaribishe uzungumze nao. Karibu.
Kuna yule mtu wa yule mwandishi wa habari ambaye amesema yeye ni mkulima lakini pia ni mwandishi wa habari. Ameulizia habari ya mafuta, upembuzi yakinifu wa mpunga, pumba za mpunga. Sisi tunazalisha mpunga. Tunapozalisha mpunga tunapata ule mchele wenyewe madaraja tofauti tofauti, tunapata ile pumba laini rice bran, lakini tunapata ile husk, ile ganda la nje. Sisi kwenye kiwanda chetu pale Mkuyuni sasa hivi tuko kwenye upembuzi yakinifu na tunashirikiana na taasisi ya usanifu wa mitambo inaitwa TEMDO kule Arusha. Tunatengeneza mitambo kwa ajili ya kuongeza thamani yale maganda ya mpunga, ile rice husk, tuweze kuzalisha kuni. Unajua mikoa ile kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira, tumekata sana miti. Sasa tunataka kuokoa ile hali kwa kuzalisha kuni zinazotokana na pumba na maganda ya mpunga. Hilo la kwanza. Lakini ile ganda laini la ndani ile inaitwa bran. Upembuzi yakinifu unaendelea kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya kula, kwa sababu kule kuna asilimia 10 mpaka 12 ya mafuta kwenye rice bran. Kwa hiyo tayari shughuli ipo ya kuhakikisha kwamba kile kiwanda kitakuwa kinazalisha bila kuzalisha takataka, yani zero waste technology. Huo ndio mpango wetu. Kwa hiyo hilo liko katika utekelezaji. Kuna swali pia liliulizwa la ambalo kulingana na utabiri wa taasisi yetu ya hali ya hewa, mvua za vuli huenda zikawa kidogo. Sasa sisi tunajipangaje? Kwanza tunawaelimisha wakulima tukishirikiana na wadau wengine wahakikishe kwamba wanalima mazao ya muda mfupi, lakini walime mazao ambayo yanastahimili ukame kama mhogo, kama mtama. Sio lazima ulime mahindi. Kama hakuna mahindi mnaweza mkala mtama. Kama hakuna mahindi tunaweza tukala mhogo. Si ndio? Hilo ndio jambo ambalo tunafanya. Lakini la pili, sisi kama CPB na katika sheria yetu ambayo imetuanzisha, kama kuna upungufu nchini, sisi pia tuna jukumu la kuweza kuagiza chakula kutoka nchi ili kuhami kama kuna hali ya upungufu wa chakula nchini. Kwa hiyo kama itatokea pia uhaba mkubwa, basi pia tunaweza tukaagiza chakula kutoka nchi. Tunaweza tukaagiza kama ni mchele, tunaweza tukaagiza kama ngano, tunaweza tukaagiza mahindi, tunaweza tukaagiza, na mpaka sasa hivi tunaagiza anyway. Kama unajua hapa Afrika Mashariki tunaozalisha mahindi ni sisi na Uganda. Ukienda upande wa SADC kuna Zambia, kuna Zimbabwe. Wanunuzi wetu wakubwa hapa ni Kenya. Kwa hiyo kama hapa kuna shida ya mahindi, tunaweza kuagiza mahindi kutoka Zambia, tunaweza kuagiza mahindi kutoka Uganda, tunaweza kuagiza mahindi kutoka Zimbabwe, ambao wanalima mahindi ambayo ni yale ambayo hayajabadilishwa vinasaba, non-GMOs. Kwa hiyo kama kunatokea hali ambayo ni upungufu, sisi bodi jukumu letu ni hilo.
Tutaagiza kutoka nje. Lakini kwa sasa hivi tunachofanya ni kutoa taarifa sahihi kwa wakulima ya jinsi ambavyo hali ya hewa inavyoendelea na kuwashauri ni mazao gani ya kulima ambayo yanachukua muda mfupi, lakini pia yanastahimili ukame ili waweze kuvuna. Lakini pia tunashirikiana na taasisi nyingine kuhamasisha wakulima kwamba wanapovuna chakula chao wasiuze kila kitu, wajiwekee akiba na wauze ile ziada. Ndio maana unaona kwamba katika utafiti ambao umefanywa na taasisi moja ya kimataifa umeonyesha nchi nyingi zitakuwa na shida ya chakula, lakini Tanzania imeonekana kwamba ni green, ina chakula cha kutosha. Kwa pamoja na hizi hali inavyoendelea, sisi kama nchi tuko salama sana. NFRA ni taasisi ambayo inahifadhi chakula kwa ajili ya kutuhami wakati wa njaa, ina chakula cha kutosha. Kwa hiyo kama tatizo lolote likitokea, NFRA watamwaga chakula sokoni na hali itaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Naamini nimejibu maswali yote ambayo yameulizwa. Niwashukuru tena sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana CPB, mjipatie chakula cha nguvu. Asanteni sana.
Ndugu wanahabari, naomba niseme kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati na muda wa mkutano wetu kwa leo umekwisha. Lakini kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, naomba niwashukuru sana na kushukuru sana Dr. Anselm Moshi, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, kwa kuja kuzungumza na Watanzania kuwaeleza nini taasisi yako inafanya katika lengo la kuleta maendeleo ya nchi yetu. Jamani, nadhani wote tumesikia bodi hii ni muhimu sana kwa maendeleo ya kilimo, ina manufaa makubwa sana, kwani imekuwa na majukumu ya kutafuta masoko ya mazao ya kilimo kwa wakulima wetu, lakini imekuwa ikitafuta masoko hayo ya ndani na nje ya nchi, imekuwa ikiongeza thamani ya hayo mazao, lakini vile vile imekuwa ikitoa huduma za kusafisha na kuchakata. Kuchakata ndo kukoboa, kuprocess mazao hayo ili kuongeza thamani. Kwa hiyo wakulima wale wa Shinyanga, wa Mwanza, wa Kahama huko, swali lenu limeulizwa lakini limejibiwa vizuri na dokta hapa. Bodi iko tayari kuwasaidia kwa kununua mazao yenu kwa bei nzuri, lakini pia inatoa huduma za kukoboa na kuwatafutia masoko ya ndani na nje, ya kufanya packaging, si ndio? Kwa hiyo yote hayo ni neema tu kwa wakulima. Lakini pia bodi hii ni muhimu kwa sababu wakati pale nchi inakuwa na upungufu wa chakula, wao ndio wenye jukumu la kuagiza chakula kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa wasilisho lenu kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari, lakini pia nakupongeza kwa namna ulivyojibu maswali mazuri, magumu, mepesi ya wanahabari. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Tumefikia mwisho wa kikao chetu kwa leo.